Mambo ni kama haya, Wakenya wenzangu, usiwahi fanya makosa ukijua ya kwamba kuna siku utakwepa sheria. Usiwahi fanya makosa ukijua ya kwamba kuna godfather mahali ya kwamba mtu atakuzuia ama atakufunika. Usiwahi fanya makosa yote ukijua ya kwamba mahali ambapo unafanya kazi wanaweza kukushughulikia ili makosa ambayo umefanya ukwepe haya makosa. Usiwahi ficha mtu ambaye amefanya maovu ambayo inajua kinyume ya sheria kwamba sheria itachukua mkondo kumtafuta huyo aliyefanya makosa. Usiwahi kubali hata kama rafiki yako afanye makosa ya jinai ama makosa yote ambayo itachukua sheria mikononi ili akuje kukuandama pamoja na rafiki yako ambao unajaribu kumkinga. Mambo imezidi kumwendea aliyekuwa mtangazaji Sege Mnege Jacque Maribe. Maribe amejipata kwenye njia panda mara nyingine baada ya DPP kuappeal tena kesi katika kwenye mahakama kuu. DPP amekata rufaa dhidi ya Jacque Maribe. Kisa na maana, mkuu wa sheria anadai ya kwamba kulingana na katiba letu inastahili Jacque Maribe kufungwa kwenye jela kwa muda ya miaka 3. Kumbuka siku ambayo jaji mwenyewe alikuwa na amuru ama alikuwa anaamua kesi ya Irungu Jowie, alikuwa ametamka ya kwamba kulingana na sheria zetu ya Kenya, Jacque Maribe anastahili kufungwa kwenye muda ya miaka 3 kwenye jela kwa sababu alijaribu kufunga ama alijaribu kuficha yale maovu alifanywa na aliyekuwa mpenziwe Irungu Jowie. Ndugu yangu, makosa ni makosa na sheria ni sheria. Sheria ajui mdosi, wala sheria ajui mama mboga, wala sheria ajui unafanya kazi maeneo gani. Kumbuka ya kwamba Jacque Maribe aliyekuwa mtangazaji ni mkuu wa utangazaji kwenye ofisi ya naibu rais. Kumbuka ya kwamba kuna madai ya semekana ya kwamba kuna baadhi watu wengi ambao wanafanya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza walijaribu kuwekelea mkono ili kesi ya Jacque Maribe awachiliwe bila kupatikana na makosa yoyote. Inadaiwa ya kwamba kuna mtu mmoja anafanya kazi na karibu na rais, anafanya kazi karibu na naibu wetu, ya kwamba kuna madai watu wengi wanajiuliza ya kwamba Itumbi rafiki yetu kijana mwenzetu ni nani kati ya Jacque Maribe. DPP anadai ya kwamba Jacque Maribe anastahili kufungwa jinsi Irungu Jowie anangoja kupewa ile miaka ambayo atafungwa kwenye mahakama. Ya kwamba DPP anadai ya kwamba Jacque Maribe alijua ama alifahamu ya kwamba mpenziwe Irungu Jowie alikuwa na makosa ama alifanya makosa ya kuua aliyekuwa mfanya biashara Monica Juma. Ndugu yangu, usiwahi kubali kuficha aswa mambo ya kuua mtu. Pili, usiwahi kubali ya kwamba mtu amepora mtu ambaye inaitwa robbery. Usiwahi kubali kuficha rafiki ama kusitiri rafiki kwa sababu ni rafiki yako unamstiri. Maribe anajisidi kupata kwenye njia panda kilo kuchao. Maribe wiki jana familia zake na marafiki zake walijikumbatia na kulingana ile maamuzi ambayo jaji aliamuru ya kwamba hana kesi ya kujibu. Ndugu yangu, usiwahi kubali makosa. Usiwahi kubali kustiri mtu ambaye ameua mtu yoyote. Hakika Jacque Maribe amepoteza ajira kwenye runinga ya Citizen. Jacque Maribe hana lake. Jacque Maribe bado atarudishwa kwenye mahakama. Jacque Maribe bado atarudishwa kwenye rumandi. Kisa na maana, urafiki ya boyfriend na girlfriend imemfanya Jacque Maribe amejikuta mahali alipo. Tafadhali, tafadhali, epuka na mambo asiyoweza. Kumbuka rafiki yake Itumbi amejaribu kadri uwezavyo, kwamba amejaribu kumshawishi ya kwamba hana kosa lolote, lakini jaji alisimama akasema kwamba astahili, lakini hana kesi ya kujibu. Lakini DPP ameapili kukata rufaa dhidi ya hukumu ama dhidi ya matamshi ambayo jaji alisema ya kwamba anastahili kufungwa. Hayo ndiye imemrudisha kwenye mahakama tena. Kama ni mara yako ya kwanza na kuomba subscribe, like video, turn on notification bell, share video, comment kwenye comment section na Mungu atakubariki. Kama mara yako ya kwanza nakukaribisha hapa hapa ndio kuna ukweli, hapa ndio kuna ufichuzi. Asanteni sana.